Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna hii video hapa ya Diamond Platnumz bwana akisafishwa masikio. Jamaa amekwenda bwana kwenye hii nadhani ni sehemu ambayo sijui ni hospitali hapa, sijui ni ka kliniki kadogo ambako kanahusika na mambo ya masikio. So amekwenda hapa kuangalia kwanza afya yake ya sikio. Lakini pia hapa ilikuwa ni kama video wameingiza kitu ambacho kama kina rekodi fulani hivi, yani kama ultrasound inavyofanyaga kazi nadhani. So hapa inaonyesha kwenye video sikio lake jinsi ambavyo lilivyo chafu. Uchafu mwingi sana ulikuwa umejaa kwenye masikio ya Diamond Platnumz. Sasa wameposti hii video bwana waja, alafu nakuja na kusema kwamba nadhani kabla ya yote tuangalie hiyo video.
Dunia imekuwa kweli mshikaji wangu. Kule watu wanaona kule baba. Kama mwingine bila sisikii kabisa na.
Unaona kama jiwe. Du du
Bwana.
Unaonaje sikio lako?
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia, cha ajabu ni kwamba waja wamezungumzia kuhusiana na Zuchu kwenye hii video. Watu wanasema eti kwa sasa Diamond Platnumz atasikia vile vilio vya Zuchu ambavyo kila siku aga analiliwa kuhusiana na kumuoa Zuchu. Kama huyu hapa anasema kwamba hilo sikio limetolewa uchafu. Sasa hapo mwambie kaka Chibu amuoe Zuchu, huenda akasikia sasa. Huyu akasema pia kwamba sasa hapo atatusikia amuoe Zuchu. Anasema kwamba kumbe bwana ndio maana alikuwa hamuoi, kumbe alikuwa asikii. Yakasema pia kwamba kweli teknolojia bwana imekuwa sana nowadays. Yaani zamani bwana kijijini kwetu mdudu akikuingilia sikioni, unachukua mafuta ya kupakia unamimina kwenye sikio, mdudu anatoka mwenyewe bila hata shuruti.